Tambua Miriam Stefano kuwa msimamizi halali wa mirathi. Wakati familia ilikwenda kufungua kesi kwa ajili ya kuomba kubadilisha msimamizi wa mirathi baada ya kuona kwamba yule mama hakutekeleza wajibu wake ambao ulimpasa wa kukusanya zile za mali za marehemu pamoja na kuzigawa, na shauri hilo bado liko mahakamani. Sawa, ni wazi kwamba mahakama haijamtengua yule msimamizi wa mirathi. Na sasa tunapoingilia swala hili na kusema kwamba wewe mheshimiwa pamoja na kabidhi wasii mtashughulika na ugawaji wa mali za marehemu, ni wazi kwamba marehemu ameshindwa kutimiza wajibu wake, na ndiyo maana msimamizi wa mirathi Miriam Stefano Mrita ameshindwa kutekeleza wajibu wake wa kuzigawanya hizo mali za marehemu, na ndiyo sababu sasa imefikia hatua wewe mkuu wa wilaya unachukua jukumu la kugawanya hizo mali pamoja na kabidhi wasii. Na sasa hilo swala, katika swala hilo ni wazi tukubaliane sisi kama familia zote pande za pande mbili kwamba je, wako tayari tumkabidhi kabidhi wasii kwa ajili ya kuzigawanya hizo mali za marehemu baada ya Miriam Stefano Mrita ambaye ni msimamizi.
Ngoja nikuwahi, ngoja niwahi. Najua unataka kusema, ngoja nikuwahi. Huko umetangulia mbele sana. Umeelewa? Ili tufike huko lazima kwanza tukubaliane hatua ya kwanza hapa. Hayo unayoyaleta sasa ndio ya kikao kifanya hivi kijacho. Baada ya swala hili kufanya nini? Kutoka wapi? Mahakamani. Nakumbuka mama.
Ni sawa mheshimiwa.
Ngoja basi nikumalizie. Kumbuka mama, mimi nimelichukua hili swala, sikulichukua kwa ajili ya kulaumu pande zote mbili.
Ndio.
Nimechukua ili pande zote mbili zimalize jambo hili, watu maisha yafanye nini?
Yaendelee.
Yaendelee. Na ndio hoja yangu ya kwanza nimesema sitaki tukumbuke tulikoangukia. Umeelewa? Kwa sababu tukikumbuka tulikoangukia tutasubiri sana pale.
Ndio.
Na tunaposubiri sana pale ndio mnaendelea kufanya nini? Kumani. Utawala huu ni utawala unaojali wananchi. Ndio maana mimi nimechukua siku nzima kukaa kuwaelewesha kwa nini tunataka amani. Mkigawana mali hizi kwa amani, mimi kazi yangu inakuwa nyepesi kulinda wananchi. Umeelewa mamangu?
Nakuelewa mheshimiwa, lakini ngoja naomba nimalizie basi, samahani
Mkuu wa wilaya, nataka nifafanulie.
Mwache amalize tu mwenyewe.
kwa sababu nilikuwa sijamaliza. Unajua kwa sababu gani mheshimiwa nimesema hilo swala la msimamizi wa mirathi? Kwa sababu kwa kuendelea kusema kwamba Miriam ni msimamizi halali wa mirathi, ni kwamba bado hata nyie hamtakuwa na mandate ya kuweza kuzigawanya hizo mali za marehemu, kwa sababu yeye ndiye anayepaswa kuzigawanya, ambapo tayari yeye alishashindwa kuzifanya kutekeleza hilo jambo mahakamani, kwa sababu hata faili kufungwa ni kwa sababu alichelewa kufanya hilo swala kwa muda uliotakiwa, na ndio maana faili likafungwa. Sawa. Kwa hiyo hata mkisema, tukiendelea kusema sasa hivi tumesema Miriam ni msimamizi halali wa mirathi. Je, tutagawanyaje, tutafanyaje swala la kugawanya mirathi ya Miriam ili hali sasa Miriam yuko mahakamani, hayuko, yuko magereza, hayuko hapa kwamba atakaa sasa atusaidie kwamba sasa hii mirathi jamani, sawa tulikosea ni hivi na hivi, tunaigawanya. Yuko magereza kule. Na yeye sasa hivi hapa tunatambua kwamba ni msimamizi halali wa mirathi. Tutaigawanyaje?
Sawa.
Hilo la kwanza.
Ngoja basi, ngoja mama.
Lingine
Ngoja tuongee tu kwa kifupi. Ndio maana tuko wapi? Hapa. Unajua? Miriam angekuwepo tusingekuwa wapi? Umeelewa? Tuko hapa kwa kuwa Miriam hayupo. Na mwanasheria ameshasema yuko hapa anamwakilisha nani? Miriam. Umeelewa? Lakini kumbuka pia tuko hapa kusahihisha makosa yaliyofanya nini? Yaliyotokea. Mojawapo likiwemo kushindikana kufanya nini? Kugawanywa. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kilio chako ndio hapa kinafanya nini? Kinatatuliwa. Hayo maswali yako ndio hapa yanafanya nini? Yanajibiwa, kwa sababu kwa hali iliyopo sasa hatuwezi tukae tusubiri wapi? Mahakamani. Umeelewa? Ndio maana tukasema tuitane.
Ndio baba. Sawa baba.
Ndio maana upande wa Miriam yuko wakili, yuko mtoto wako kina Mrita. Umeelewa? Hawa wote baada ya kikao hiki mwanasheria na mtoto na kaka hapa watakwenda kujadili na dada yao. Umeelewa?
Sawa sawa.
Dada yao atawaeleza, wataleta kama huyu baba alivyokuja hapa alivyozungumza kuhusu mteja wake. Umeendelea kuongea sana.
Sawa.
Unavyoendelea kuongea sana unalichachusha. Ukilichachusha hili jambo, ngoja nikwambie, ukilichachusha hili jambo, mnachokiona mbele, hili jambo litaendelea kututesa kwa miaka mingine 10 ijayo.
Tunaweka wazi. Sawa.
Umeelewa? Hili jambo litaendelea kufanya nini? Kutuonyesha. Umeelewa?
Ndio.
Na kwa hali ilivyo sasa, nyinyi hamtanufaika na chochote.
Wala sio mnafaida.
Umeelewa? Ndio nasema yani. Kwa nini? Kwa sababu bado mahakama inamtambua nani? Miriam. Umeelewa?
Sio, unaelewa mamangu?
Nakuelewa.
Na mimi nashukuru sana hekima iliyopo kwa huyu mtoto, kwa mwanasheria huyu na kwa wake na Mrita kukubali kufanya nini? Kuendelea na hili jambo na sisi hapa katika hali ya kufanya nini? Na mimi naomba niwahakikishie kwa moyo wa dhati kabisa, familia hii na huyu mwanasheria kwa jinsi ninavyomjua huyu, sio kuna wale wanasheria wengine wanasema mimi bwana ndio mwanasheria, mpaka wamekuja hapa, lazima tukubali na sisi kuwashukuru, wamefanya jambo la kiubinadamu.
Ndio baba.
Wangeweza kusema kwa mkuu wa wilaya, tupambane mahakamani. Umeelewa? Kwa sababu kuja kwangu pia nayo ni maridhiano. Umeelewa? Ni kupenda. Hawa wangesema DC, tuachie mahakamani.
Kelvin amesema kuwa amekuwa akitishiwa, akiishi kwa hofu na anaogopa kuishi ndani kwa ajili ya hofu. Nilitaka niseme haya mheshimiwa. Erasto ameuawa mwaka 2013. Kesi yake ilienda miaka 5 hadi watu wakahukumiwa. Hakuna mtu aliwahi kuuawa au kwa upande wetu kuua mtu kwa ajili ya yale mauaji. Kesi hii iliyoshikilia huko haijawahi kutokea jambo lolote mpaka leo. Naomba nikuulize mheshimiwa, niseme neno moja tu kwamba sisi familia, kaka yetu ameuawa, mdogo wetu amechinjwa, Esther amepigwa risasi, shemeji yangu Samueli amepigwa risasi, mimi nimepewa sumu, nimepuliziwa sumu na nimepangiwa mauaji mwaka 2017. Sisi ndio tulipaswa kuishi kwa hofu. Simoni hapaswi kuishi kwa hofu. Pia niseme kitu kingine tu kwamba mheshimiwa, zile nyumba zote na vitu vyote, mali zote kuanzia 2013 familia ya Simon Elia Msuya na dada na baba yetu na mama yetu, hakuna ndugu anayesimamia. Kama inawezekana pia, kwa sababu ameomba serikali, sio kwa ubaya, hii ni amani mmetafuta, ichunguze, iangalie kwa kina kama kuna ndugu yoyote wa marehemu anayesimamia nani, wa marehemu Erasto anayesimamia zile mali, niko tayari kufungwa miaka 30. Anayesimamia hata kufuatilia kiwanja, mali yoyote ya Erasto anayesimamia, niko tayari kufungwa miaka 30. Nimejihukumu hilo swala kwa mkuu wa wilaya. Sasa naendelea tena, unasema kwamba kuna ngumi mkononi, mali za marehemu Msuya, mali za marehemu zataka kuporwa. Unajua maana ya kuporwa ni vibaka au wezi. Mheshimiwa, tunaomba pia tusafishwe, sisi sio vibaka wala sisi sio waporaji. Pia naomba serikali, kwa sababu tunahitaji amani, ichunguzwe akaunti zetu, ichunguzwe akaunti ya baba yetu na mama yetu, ichunguzwe akaunti yangu mimi ya Ntuja, nina akaunti 4, ichunguzwe akaunti ya ndugu zangu wote, zichunguzwe akaunti za upande wa Miriam, zichunguzwe akaunti ya upande wa Miriam, upande wetu wachunguzwe sisi na waume zetu ambao hawana waume basi, lakini ichunguzwe kwetu sisi na waume zetu, na kwao wachunguzwe wao na waume zao. Je, tuonekane pengine tumepora vipi hizo mali? Na atakayeonekana kwenye akaunti amepora ashtakiwe. Atakayeonekana amepora, sheria za serikali haziruhusu mtu kupora kitu, ashtakiwe. Mimi naomba na nimejikomiti kufungwa.
Asante Antuja.
Nisema nimejikomiti kufungwa.
Asante sana. Basi mama.
Nisiongelee habari ya mali, sitaki.
Kibonge.
Siongelee habari ya mali, sitaki hata hizo.
Sasa unalia nini kibonge wangu jamani?
Maana mimi nimepata mali kabla ya Erasto.
Sasa kweli baba kama huyo akiambiwa mheshimiwa kwamba eti ni mporaji, baba analia kila siku mzee.
Kwambie kitu.
Kila siku baba analia ni mporaji wa mali.
Yaani mzee kila siku analia anasema kwani nimeitwa mporaji mimi?
Tulia basi.
Nikatoke mahakamani, nisiendage,
Mimi ninaitwa mporaji mimi.
Tulia basi.
wanishtaki.
Tulia basi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Fungua, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.